Daraja la mto Mpiji ni kiungo kati ya wakazi wa mtaa Lumumba na Kidimu katika halmashauri ya mji Kibaha na wakazi wa kata ya Kibamba katika wilaya ya Ubungo. Kwa sasa wakazi hao hawana njia nyingine ya kupita.
Kwa sehemu kubwa imetugharimu sana maisha yetu, na tunaomba serikali pamoja na wananchi ambao wanaweza kutusaidia kutia nguvu ya kuweza kujenga kivuko salama, hasa kipindi cha masika.
Yaani mto ukijaa huu unasambaa maji kote huku. Yaani kukilimwa sehemu moja, mafuriko kule ng'ambo Kibwegere watu watakufa. Naona tunaomba serikali, mkuu wa mkoa wa Pwani na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam waweze kuungana pamoja na madiwani wote na wabunge wote waweze kushirikiana pamoja ili tuweze kutujengea kivuko hapa.
Kwa hiyo tunaomba Rais Magufuli, popote ulipo, rais wa wanyonge, rais wa kina mama, tunakuomba sikia kilio chetu. Tunaomba msaada kutoka kwa serikali yetu ya awamu ya tano ya rais wa wanyonge, Rais John Pombe Magufuli.
Pamoja na kuiomba serikali kuwajengea daraja, lakini wakazi hao wameona ni vyema kujichangisha wenyewe na kuanza kukodisha skaveta kwa ajili ya kuuchonga mto huo ili kupata sehemu ambayo watajenga daraja la muda.
Ni eneo kubwa kama mnavyoliona, ni zuri, watu wamejenga vizuri, lakini hatuna huduma za kijamii, hatuna hospitali, hatuna maji, hatuna umeme, lakini tatizo kubwa ni hiki kivuko. Lakini wananchi wakasema, hata neno la Mungu linasema jamani, aliye nacho ataongezewa. Kwa hiyo akasema tuweke umoja wetu ambao tutachanga kwanza sisi wenyewe, tupate nguvu za pamoja. Tukishapata nguvu za pamoja, tuseme tumefika wapi, tuwaambie na ndugu zetu wa Tanzania, maana Watanzania wana upendo, Mungu wetu ni upendo, watatushika na wao mkono kutoka pale ambapo sisi tumefika, ili tuweze kufanikisha kivuko chetu.
Azima yetu ilikuwa tufikishe kiasi cha shilingi milioni 15, lakini badala ya kuenda tulipofikia wastani wa milioni 4 kama milioni 4 na laki 5 hivi, hali inazidi kuwa mbaya kutokana na siku tunazokuwa tunaenda. Itabidi tukakubaliana kutokana na ugumu wa hali, basi kwanza tulichokuwa nacho tuanzishe ujenzi. Lakini tulivyojaribu kuomba msaada kutoka serikalini tupate watu wa halmashauri wa TARURA waje watusaidie katika eneo hili, tufanyeje sasa ili tujenge chombo kinachofaa. Watu wa TARURA walivyokuja hapa wakatuambia, wakatuuliza ukubwa wa eneo lenu, ukubwa unataka mjenge daraja ukoje? Tukaambia ukubwa huu wa daraja una mita 70, 72. Akasema hakuna daraja hata moja kwa mito kama midogo hii yenye ukubwa wa mita 72. Kwa hiyo cha kufanya kabla ya kujenga hili daraja, kitu kikubwa kinachotakiwa mkifanye, lazima kwanza mpambane mpate skalveta, ambalo hiyo skalveta ndio itakayosaidia kumpunguzieni gharama wananchi.